Woyo. Woyo, woyo, woyo.
Wasanii kutokea pande za AFRIKA ya Magharibi nchi ya Nigeria ni kama vile wanapishana tu kutengeneza record na kufanya makubwa katika industry ya music kwa hapa AFRIKA, nje ya mipaka ya AFRIKA. Yani Burna Boy, Wizkid, Davido wanazidi kupokezana tu kuyafanya makubwa na kutengeneza record mbalimbali. Leo anajaza huku, kesho mtu mwingine atajaza kule, huyu atafanya hivi, huyu ngoma yake imeshika nafasi za juu katika platformu hii, na hayo yote yanafanyika wakiwa nje ya mipaka ya AFRIKA. Burna Boy Grammy all the way kutokea pande za Nigeria amekuwa msanii wa kwanza wa Kiafrika kuujaza ukumbi wa 3 Arena ambao una uwezo wa kujaza watu zaidi ya 13,000 huko Dublin nchini Ireland. Lakini pia Burna Boy alikuwa Mwafrika wa kwanza kujaza ukumbi wa Halle Stadion wenye uwezo wa kuingiza watu 15,000 huko Zurich, Uswizi mnamo Novemba 30, na pia ameujaza ukumbi wenye kuingiza watu 16,000 katika ukumbi wa Avicii Arena huko Stockholm, Sweden, ambapo hii ilikuwa ni mnamo Disemba 3 na zote zilikuwa ni mwaka huu. Msanii mwingine anayemfuata Burna Boy kwa kujaza kumbi nyingi ni Wizkid Ayo ambaye hivi juzi tu alikuwa ndani ya ukumbi wa Madison Square ambapo kiasi alichokiingiza cha pesa ilikuwa ni zaidi ya dola milioni 1, kibongo bongo ni zaidi ya bilioni 1. Na kama unakumbukumbu vizuri, issue ya Madison Square wa kwanza alikuwa ni Burna Boy Grammy ambaye yeye aliujaza ukumbi huo kwa kufanya sold out na hata jina lake kuingia katika miongoni mwa majina ya wasanii wakubwa duniani waliofanya makubwa kama Michael Jackson, Elvis Presley na wengine kadhalika, ambao ndio walifanya sold out kwa kuujaza ukumbi huo, kuuza tiketi zote katika ukumbi huo wa Madison Square. Na wa pili kiAfrika akawa Wizkid Ayo ambaye naye alifanya sold out na kuingiza kitita cha shilingi bilioni 1 za Kitanzania, yani zaidi ya dola milioni 1.